Lakini mimi juzi baada ya kupata hilo tangazo nilikwenda Dar es Salaam, makao makuu ya chama, nikakutana na viongozi wenzangu, tukakaa kikao kwa pamoja, kwa sababu chama sio changu, chama ni chetu. Siwezi kutoa maamuzi bila ya kushirikisha wenzangu. Kwa hiyo tumekaa na wenzangu kwenye meza, tukakubaliana kwamba sisi tusiwe washiriki kwenye maandamano hayo kwa sababu tatu kubwa. Kwanza, hatujafanya maandalizi. Hatujafanya maandalizi ya kwamba tushiriki kwenye maandamano, kwa sababu unapofanya kitu lazima ukiandae. Na hatujafanya maandalizi. Lakini la pili, hatujashawishiwa, yani hatujashirikishwa tukaitwa kwamba jamani, tunataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo tunaomba ushiriki wenu. Kwa hiyo halijafikia hilo. Lakini la tatu, haya madai ambayo kwa yanakwenda kupingwa kwa kufanywa maandamano, sisi kama chama tulishatoa maoni yetu. Tukatoa maoni, tumepeleka bungeni kwenye kamati ya bunge, na makamu mwenyekiti wetu ndugu Joseph Roman Salasini aliwakilisha chama akatoa maoni. Lakini la tatu, sisi ni viongozi, ni chama ambacho kwa kimo ndani ya TCD, Tanzania Center of Democracy, vyama ambavyo kwa vina wabunge na madiwani. Kwa hiyo sisi ni wamoja hapo, vipo vyama vitano. Ipo CCM, Chadema, Kafu, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi. Sisi tulikaa tukafanya kongamano kule Dar es Salaam. Tulipofanya kongamano tukatoka na maazimio ambayo kwa tayari tumeyapeleka bungeni. Lakini kama haitoshi, pia sisi ni memba wa baraza la vyama vya siasa. Tumeshakaa makongamano mawili na sisi tukiwa wadau tukachangia, na maazimio yale yamechukuliwa yakapelekwa bungeni kwenye kamati ya sheria na katiba ili yajadiliwe. Watakaoyaona yanafaa watayachukua na watakaoyaona hayafai watayawacha. Sasa kwa sababu hatujapata mrejesho wa hayo maazimio yetu au tuliyoyapeleka kule au maoni yetu tuliyoyapeleka kule leo kwamba yatakubaliwa au yatakataliwa. Sasa leo tukaingia kibubweni, kuingia barabarani kufanya maandamano, chama chetu tumeona hapana, kwa sababu itakuwa tunavaa viatu halafu ndo tunakuja kuvaa soksi, tutaonekana wehu. Wewe ushawahi kumuona mtu anavaa kiatu halafu anavaa soksi? Huyo mtu aina gani? Subiri kwanza, tumeamua sisi tusubiri kitakachotokea kule bungeni. Kama hakituridhisha, tuitane kama kikao cha chama, tukae tujadili, ili sasa tuone kwamba haya maoni yetu hayakuchukuliwa. Sasa way forward tutaamua, lakini kwa sasa tumesema sisi hatutoshiriki maandamano hayo. Na kupitia kwangu kama mwenyekiti wa chama hiki, msemaji wa mwisho wa chama, na waamuru na kuwaomba wanachama wetu nchi nzima kutoka Pemba, Makunduchi, Kigoma mpaka Kagera, hata walioko nje ya nchi, Burundi, Rwanda, Uganda na kwengine, kuto kushiriki zoezi hili la maandamano. Kuna kawaida inajitokeza kwamba kuna watu wanaitwa chawa. Siku hizi kuna msemo unaitwa chawa. Wao huchukua bendera au wakachukua karatasi ya chama fulani wakasema kwamba wao ni chama fulani, wakaenda kushirikisha kile chama bila ridhaa ya chama chenyewe. Kwa maana hiyo, kupitia kwenu ninawaamuru na kuwaomba wanachama wote wa NCCR Mageuzi kuto kushiriki maandamano haya yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa kipindi hiki. Na namkumbusha kamishna wa polisi IGP kwamba miezi minne iliyopita nyuma nilimtumia barua ya kusimamisha mikutano yote ya NCCR Mageuzi mpaka hapo tutakapomwambia tena nchi nzima, kwa sababu walijitokeza baadhi ya watu ambao kwa sio viongozi halali, wakaenda wakaomba kufanya maandamano na mkutano wa hadhara bila ridhaa ya chama chenyewe, na hawakuwa wanachama halali. Kwa maana hiyo, kuna watu chawa ndani ya vyama, hata sisi tuko nao ambao kwa wanaweza wakavaa nembo Wakasema sisi ni NCCR Mageuzi, wakaenda pale na bendera, hao sio wa kwetu. Chama kilishapiga marufuku kushiriki maandamano hayo, na IGP tunamwambia mtu yoyote wa NCCR Mageuzi atakayenyanyua mkono au kunyanyua bendera au kwenda kwenye vyombo vya habari akasema kwamba mimi ni NCCR Mageuzi nashiriki, huyo sio mwanachama wetu na sio halali, na mchukulie hatua, kwa sababu ndani ya chama ameshafanya kosa. Kwa hiyo nje ya chama watajuana wao. Kwa hiyo NCCR Mageuzi kwa mapana na marefu tunasema hatutokuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kwenye mkutano huo, kwenye maandamano hayo ambayo kwa yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu sisi hatukushirikishwa wala hatujafanya maandamano wala hatukubaliani, kwa sababu tunasubiri kamati ya bunge na bunge litakavyokaa kwenye vikao vyao litakavyoamua kuhusu hii miswada ya sheria iliyopelekwa. Sasa wao watasema kwamba sisi tutajadili kile kilichoamuliwa, kile kilichotokea, halafu hapo ndo kama chama tutarudi, tutakaa, tutasema sasa tunataka tufanye moja mbili tatu. Lakini kwa sasa chama chetu hakitokuwa miongoni mwa vyama vitakavyoshiriki kwenye maandamano hayo yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza na kuendelea. Chama chetu hakitoshiriki.
Kwani hivi vyama hapa Zanzibar tunajua kuna something kama umoja hivi wa vyama vya upinzani, na pengine mara nyingi wanajitokeza pamoja kuamua mambo yao, kutoa matamko mbalimbali. Je, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwani hamna umoja wa vyama kama hivi mkawa mnaitana na kushauriana kuliko kutokea chama kimoja kikiwa kimepanga jambo alafu kinashawishi wenzao waje washiriki? Na kwa mnasaba huo pengine swala linalokuja linaweza likafanana kidogo, lakini linalenga uchaguzi wa 2025 kwa upande wa chama chako. Huko nyuma vyama vya upinzani vilijaribu kuunda umoja au kwa maana ya kuweka mgombea mmoja, lakini pia ikawa inashindikana. Lakini kwa nguvu ya sasa na kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM, mnaona bado mnaweza kila chama kikapambana peke yake kwa 2025, kwamba chama kinaweza kujiamini kwamba mimi ndio chama dume ninachoweza kuiondoa CCM kuliko kuunda umoja? Na kama itakuja fikra hiyo, chama chako kiko tayari kushiriki kwenye umoja huo?
Vyama vyovyote isipokuwa kwenye ule umoja ambao kwa upo kiutaratibu, kwa mfano kama TCD au baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa Zanzibar hicho hakipo. Lakini kingine, hata huko bara, kwa sababu watu wa zamani walisema ukiumwa na nyoka ukiona unyasi unashtuka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.